Alikuwa anapiga madha sana. Niko na bangi nauza, niko na glue na niko na msii. Mi zote ni mimi niko, mimi zote niko na do, mi zote mimi ndo nashika. Saa ingine hata uko umeenda umeweka mafi kwa nini? Kwa kulikuwa na kakasuku. After kupigwa mmoja alikufia hapo. Sasa kuna hata ni bahati kulikuwa na Land Cruiser ilikuwa inapita hapo ya polisi.
Hello guys, welcome to Talk with V, where we get personal experiences from people from all walks of life. On today's episode, our guest will be sharing his life experience as a street kid. Kindly let's hear from him.
Kwa majina naitwa Samuel Kithinji, naishi mtaa inaitwa City Carton. Nimesomea Uhuru Primary School. Kunini unapata mkoro alikuwa anataka nisome, lakini sasa mimi kwa zile wale ma bad company wale nilikuwa naenda nao. Nakumbuka kuna deskmate wangu ule alikuwa ananijua vizuri. Kuna wakati nilikuwa nakuja niko mavitu zangu, hata saa ingine ungepata labda hata naenda na msii kwa shule.
By mavitu unamaanisha nini?
Yaani ni drugs, yani niko natumia hizo maglue, hizi petroli ya nini.
Okay.
Unaona sasa nikienda hata shule unapata hata mwalimu akikuja tu alikuwa tu anajua tu mimi niko vitu zangu tu, lakini alikuwa tu anacheza tu chini, kwa cheza chini.
Okay, so turudi kwa background yako. Like life yako imekuwaje na nyumbani kumekuwaje ukigrow?
Nikigrow mi kwangu nyumbani kulikuwa ni hali hiti hiti, unapata mzae, kuna venye mzae na mkoro wako na nini poa. Sasa unaona pata mzae alikuwa anapiga madha sana. Sasa kupiga madha, ukijaribu unajua hata sasa tuko wadogo, ukienda kujaribu kusema wacha wacha, pia unapigwa. Sasa mimi na mimi tukaona hii maisha hii nayo itaweza. Sasa hapo hivyo ndo na mimi nilianzia nikatoroka. Nilikuwa hata nakaa karibu hata mwaka before nirudi home. Nilikuwa mdogo, nilianza street hata before nifikishe 12 years. Na nilianza kutumia drugs nilikuwa young sana.
So the main reason yako kutoroka home ilikuwa gani?
Tuseme tu bado tu bad company. Na bado hizo vitu wale watu tuko natembea nao, unapata kuna vitu walikuwa wanatumia. Unajua sikuwa natumia, lakini the more natembea nao, the more naona hawa watu kuna kila mtu kuna ile kitu yake ameshika kwa mdomo. Nikawaambia tu hata mmoja akaniambia, ai, si ushike pia hii. The more tu venye ni tu nilionja hivi. Hapo sasa nikasikia venye inaonja, nikasema hapa siwezi toka.
Ulitoka kwenyu juu ya bad company na abusive environment, right?
Na bado unajua hiyo wakati bado unapata bado hata kiroma bado ilikuwanga ni shida juu unapata mzaa ile chakula ilikuwa shida.
Inamaanisha chakula ilikuwa shida.
Oh, chakula ilikuwa shida. Hapo unapata hiyo masaa unapata mzae alikuwa anakuja, alikuwa analetea mother do saa ngapi? Karibu almost saa 8 ya usiku. So unaona tena hiyo masaa bado umepata tumelala. Bado hata kuamkia asubuhi bado unapata ni challenge, bado unapata bado hata saa ingine unaenda bado shule kama uja nini.
Chakula.
Na wenyewe ukienda shule bila kama hakuna kitu kwa tumbo, nayo shule nini kwa class huwezi kuona shikanisha kitu. Bado unafikiria bado tumbo. Sasa ukiangalia hata background huko kwetu unapata ulikuwa unatoka juu unapata kukula huko unakula ti venye ati ya kutosha ti vile ati unapata utaenda home upate umekula umeshiba. Juu unapata hata saa ingine ulikuwa ukitoka home ati venye tuko unatoka shule ati ukikuja unapata sahani hapo hivyo ati sufuria hakuna, hata kwanza hiyo sufuria ndio ulikuwa unaipiga teke. Ati alafu unapata mokoro ati anakuambia ati osha vyombo. Drugs nilianza kwanza nilianza na glue. Hizi unapata hii ni hii ya kushona, hizi za viatu zikishonwa. Nilianza na hiyo, kukakuja na ingine ilikuwa inaitwa kanta. Hiyo sasa ni ile ni strong, ile unapata ni ile ya mbao. Ile bado inakanga wapi? Kwa hizo mbao. Kuna ingine inaitwa msii, sasa hiyo petroli hiyo ndio tunaita nini? Kwa tunaita msii.
Nikaanza hiyo ni ile sasa ile kai ya gari. Hiyo sasa unaona uko hiyo ulikuwa unaweka kwa either kwa nguo na unaweka kwa sponge ama kwa nguo, unashinda tu uko nini kuivuta unaivuta. Na nilikuwa navuta bangi nauza mafegi. Kwanza hata nilianza kwa fegi, nilianza na zile za karatasi kwa tu bado mdogo, zile ulikuwa unaweka karatasi kwanza unavuta hiyo moshi, unaanza hapo hapo na hapo tena nikaanza nikienda niki-upgrade, nikienda nikivuta sasa zile local zile zilikuwa hizo wakati hizo kina marosta.
So life yako ya street ilikuwaje?
Life yangu ya street imekuwa struggling, tulikuwa tunaiba hiyo hapo hivyo Buruburu, kwa tunapiga watu hata hizo mangeta, unapata mlevi amekuja sasa yako mavitu zake, unamnyang'anya, unapata simu umeenda nayo, kila kitu unapata, umempiganisha, hata hutaki kujua venye ataenda kuninia huko mbele mbele. Alafu tulikuwa tuko wengi tu mavijana, juu ulikuwa ukigusa mmoja ni kama umeguza nyuki, juu ulikuwa ukipiga mmoja unapata tunakuja tukiwa wengi. Alafu unapata mimi ndo nilikuwa hiyo wakati mimi ndo nilikuwa mdogo kwa hiyo nini, kwa hiyo mbogi. Yaani hao watu mimi ndo nilikuwa ngamlesi, lakini bado mimi ndo nilikuwa bado kichwa ngumu. Unapata labda mimi ndo nilikuwa na saa nyingine natumiwa. Kama ati naona uko hivi hivi, mimi ndo natumiwa, naenda naambia tabu enda pale kwa huyo jamaa. Sasa unaona huyo akinipiga, unapata hii hao wengine wote wanakuja kuniulizia na kuja kuniulizia tu, wako tu idhaa ya kila mtu ako idhaa ya mfuko yako, penye mtu atakuja, penye tutakuja kukupora. Ni hapo kulikuwa na nini nyingine hapo hivyo Motindo ilikuwa inajitanga BP. Alafu ilikuwa nini ya petrol, nini Petrol City, ilikuwa ni magari zilikuwa zinakujanga kuwekwa hapo. Sasa ukapata kuna siku tulikuwa tunaamkanga usiku, I think saa 8 usiku. Unajua sasa hiyo watu magari zimelala, hakuna watu wako within, labda unaweza pata soja na soja ni mmoja, na unajua soja sasa unajua kuna mmoja akienda ile pande, unajua soja ata concentrate na ule ako hiyo pande nyingine tu ya kumtupisha tu rada. Hii pande nyingine sisi tu ni kutoa hizi mabetri za gari za watu, tunaziiba, tunatoa labda miguu za gari, unapata tuna nini na hizo ma side mirror hizo. Kuna pale tulikuwa tunapelekanga, tulikuwa tunaenda kubroke, tunapata hiyo do. Alafu unajua tena hata ni pesa za haraka haraka, kishapata tu hivi pesa hiyo tu direct tu ilikuwa tu ni kwa miadarati direct, si ati bado ati inakuja kukusaidia ati nini ya tu pesa ile pesa ulikuwa unapata ya miadarati. Na hata kitu ya kwanza huko ukitumia hiyo miadarati, kama mimi unaweza pata kitu ya kwanza ilikuwa napata hata nipate do, hata kama ni hiyo chakula, unajua tulikuwa tunaenda bado tuna duru kwa tunaomba pesa, unapata ile pesa unapata, ai unashinda si chakula utaenda hata ukiba hiyo chakula hiyo yenyewe itabidi uenda kwanza, kama hauna kitu kwanza ya kuweka kwa mdomo, ati hiyo drugs kwanza ndio ikuwe haire haire, ungekuwa unaweza kumanage kunini kusurvive huko. Kuna siku tumeenda Jericho, pata labda umeingia huko ndani, zile vitu electronic zile unaweza beba haraka, zile sio ati za kushinda ukibeba na ati nini nazo ati sahani. Unapata umeingia, kitu ya kwanza labda uchukue TV, ufa, kama kuna simu ilikuwa imeachwa hapo hivyo hiyo area, unajua unaipiga haraka haraka kama umeitupa kwa gunia. Unajitoa, alafu sasa unajua ni ngumu sana mtu kuja kurealize ati kama umeiba juu bado unapata umeweka maplastic juu. Sasa hata mtu tu ataona tu wewe uko tu, wewe tu ni tu chokora tu wa kawaida tu, hawawezi dhani ati kama unaweza nini, lakini hizo vitu ulikuwa kuna wapiga, tuko na iba mingi sana. Tukatoka hapo hivyo, kulikuwa na gari ingine ilikuwa imekaa, naweza kumbuka, ilikuwa ni pick up. Tulikuwa vijana, tulikuwa around vijana watatu. Vijana watatu, ikabidi ilikuwa imebeba, kuna vitu ilikuwa imebebanga Electronic, ni kama kuna mtu alikuwa ilikuwa inahamisha mtu. Sasa unapata dereva ako mbele na mwenye labda mwenye hizo vitu alikuwa huko mbele. Sasa unaona huko nyuma hakuna mtu anajua kama kuna mtu. Sasa ni ile nini ikienda unajifanyisha ni kama unavuka barabara. Sasa si unajua utainama. Dereva unadhani anajua tu wewe ni mpita njia, wewe ni kupita ulikuwa unapita. Sasa ukipita tu hivi Sisi tunarudia tunakaa hapo hivyo nyuma, mmoja anaingia, sisi wengine kwa kila nini lazima tungekuwa tunabeba gunia, gunia tungekosanga. Gunia unapata tulikuwa tunaifunganisha, tunaweka kando. Uradi ikikuja sasa kama hizo za kusanya na unapata tuko tunachukua. Mmoja anaingia na analala huko ndani, anatoa one by one akitupatilia sisi tukiweka. Ikifika pahali pale sasa sisi tunataka kushukia, eh? Ilikuwa inabidi kama hutaki mezesha mingi unapata ulikuwa unachukua unaangusha kwa lami. Hiyo gari si unajua inaendelea, hata dereva hajui ni nini ina happen. Sasa sisi hapo hivyo kuna mmoja anashuka kwanza wa kwanza ndio aendeange hizo zingine, hizo vitu tumeachilia. Au wengine tukienda tunaendanga tukishuka kila mtu sasa kwa venye gari inaenda, the more unajitupa. Sasa unajua gari ilikuwa ikienda, lakini lazima uko na nini yako ya kushuka juu tuko tumeshazoea kudandia. Sasa ni ngumu sana kuanguka. Juu ulikuwa unapata hata kama iko speed gani, wewe unapata tu umeruka tu mara moja. Hata unaweza pata umeruka na kitu karibu hata ya imekushinda kilo, lakini unajua kwa speed ni haraka sana kushuka na kitu hata kama ni mzito, ulikuwa juu ulikuwa unashuka nayo kama umeingia ingia naye. Hiyo tena tulikuwa tu tunaenda tu, kulikuwa na broker tulikuwa tunapelekea tu. Yeye ndo alikuwa anatujenga do. Sasa tukaona hiyo mitindo yenyewe, tukaona yenyewe hii form iko na pesa haraka. Iko na pesa za haraka haraka. Sasa tunakuwa tunapata kila tukiiba leo labda tunarukisha kaa kesho. Tena tuna make deal nyingine, tunajua ni wapi tutaenda tena. Unajua tena hatuwezi enda pale tulikuwa pa kwanza juu wewe watu watakuwa wameshatujua. Sasa inabidi tunabadilisha nini sekta ingine. Hawa wakisema ni kurogea huku uko hii pande ingine. Unachukua hivyo hivyo tu. Tukaenda, lakini sasa kuna siku ilikuwa the bad day kwetu. Kwa sababu nakumbuka tulienda sasa, tunajua mimi ndio nilikuwa mdogo. Sasa kuna siku tulishikwa tukiwa mtu nne. Sasa juu mimi nilikuwa mdogo, sasa kuna hao masoja walikuja wakatushika. Kuna ule mmoja wetu tuseme tu tulipigwa, mmoja wetu kwa bahati nini tuseme tu akakufa on the spot hapo hivyo. Kapigwa sasa jia walikuwa wanapigwa na walikuwa wanapata ile fimbo inawapiga ni kaa hii ama GSU hizi. Juu hiyo hapo na nini. Sasa unajua mimi ni mdogo, anaona nyaka aka yenyewe kaezi kani kama kaezi iba, lakini unajua mimi ndio sasa ndio labda ulikuwa unapata mimi ndio napanga hizo vitu. Na watu wako na nini. Hai. Mmoja akapigwa hapo, huyo akakufia hapo. Sasa kuna mwingine tulienda huyo wa pili I think aliendea, tulikuwa Buruburu police station. Hapo hapo ndio naye.
After kupigwa kuna wengine walishikwa wakapelekwa police station. Ama kuliendaje?
After kupigwa mmoja alikufia hapo. Sasa kuna hata ni bahati kulikuwa na Land Cruiser ilikuwa inapita hapo ya polisi. Sasa unajua hata venye ilikuwa inapita ndio tukapiga nduru, kuna wale mapolisi wakasikia yenyewe wakakuwa kwa sisi watatu tena, kuna wale hiyo hapo hivyo ndio tulitolewa tena kwa rahani na polisi. Tukapelekwa, lakini bado tulikuwa tumepigwa pigwa. Tukapelekwa Buruburu police station. Police station hapo hivyo sasa kuna mmoja wetu sasa mwingine alikuwa anaitwa Cobra. Tulikuwa tunamuita Cobra. Hapo hivyo na yeye ndio tukiingia police station hapo hivyo na yeye akianza kuitisha maji kulingana na venye alikuwa amepigwa. Unajua tena na huo kipigo hata upatie maji tu na ni kukufa utakufa. Yeye sasa yeye alikufianga tu hapo tu kwa gate, jitu tulikuwa kwa cell. Akiitisha maji maji maji, sisi sasa tunapiga tu nduru, polisi akuja nini, lakini na kuna mtu alikuja akasikiza. Huyo tena huyo alikufia tu huko tu, alikufia tu tulikuwa tu na yeye tu huko tu kwa cell. Akakufa. Kuna huyo mmoja sasa si tukabaki wawili.
Ni wawili.
Tukabaki wawili. Sasa unapata kuna ule alishikwa akapelekwa Australia huko. Alienda na robbery with violence, juu tulikuwa tunafanya robbery. Sasa jimini nilikuwa mdogo, akaona ai huyu hata sikuwa nimefikisha miaka ya nini ya ID. Akaona huyu hawezi survive. Hawezi survive, ndio ikabidi mimi nikashikwa.
Kwanza nilikuwa kwanza nakumbukanga kuna siku nilipeleka nguo, nilipeleka tao sijui kwa nini ya watoi hapo hivyo. Juu alikuwa hapo hivyo mpaka hiyo siku ndio madhangu akaitwa.
Rehabilitation Center.
Madhangu akaitwa. Sasa unajua sasa wanataka wanaambia mamangu watafunga mama yangu. Ama tukufunge. Na mimi sasa nikaona mimi nimeshikwa. Sasa unajua tuko sasa nilienda na gari ya polisi ikanipeleka baka huko. Sasa venye tulikuwa kwa gari hiyo Land Cruiser tukienda town, kuna pale tuko tumepelekwa. Kulikuwa sijui ni tuseme tu nikaa hiyo ya watoji. Bado hiyo siku nikiingia huko nilikuwa nimeona watu wamefungiwa fungiwa huko, mavijana au wadogo wadogo.
Rehabilitation Center ya watoto.
Nikaa ilikuwa ya watoi. Nilikuwa nimeenda huko sasa nikapata mimi kwanza ndio mimi ndio wa kwanza na I think ndio nilitoka kwa room. Nikaanza kujua unauliza mbona unasumbua mama yako? Nini nini? Kama unataka tushike mama yako. Kidogo kidogo sasa venye mimi nilikuja nikakaa hapo, unajua kulikuwa na gate. Na hapo hivyo nikiingia, unajua ukiingia pale lazima kwanza umesoma rada venye kuko. Nikaingia nikapata ule kuna karao fulani kwa main gate. Kulikuwa na gate kubwa hapo hivyo, nikaona kulikuwa na polisi alikuwa hapo hivyo, walikuwa wawili. Mmoja alikuwa anasoma gazeti, huyo mwingine naye ndo alikuwa anaruhusu magari ziingie, aki patrol tu hapo hivyo. Sasa si mimi mother ako huko ndani, nasikia venye anaambiwa, sijui wewe nini, wewe nitakushika wewe sijui umeachilia mtoto wako. Mimi kusikia hivyo tena na mimi tena naona hapa hivi ni approve ndo nataka tena kuwekwa hapa hivi. Nikaenda nikasoma rada, nikaona pale hivyo kuna moja ni kama alienda kulikuwa na kanini hapo hivyo, nikaa kulikuwa na nini moja niliona nikaa ameenda kukunywa maji hapo hivyo nje, nikaona sasa kuna mmoja na huyo mmoja lazima nikae rada yake sana, juu nataka kuhepa hapa sasa. Hapa hivi ni mission. Mother by the time ati aseme nikumaliza na huku, mimi nilipanga mpango zangu, nikakuja tu mdogo ya ndogo ndogo ya ndogo, ule tu bado ako huko ndani, huu bado mwingine tu nikaa amelalisha lalisha hapa hivi, nikaa maana rada. Venye nilitoka hapo hivyo, nilitoka tu kwa hiyo gate hivi, ile mbio nilikuwa nilitoka na kwambia nilikuwa naenda kusimamia Muthurwa. Ji hata si jina na imagine kama nafuatwa nyuma ji sasa.
Wakati mamako ashikwe.
Sasa mimi nikamwacha hiyo siku hata tena ati venye nilitoka tu hivi sasa, si unajua Mokoro alikuja sasa akasema, akakuja kwa hiyo kulikuwa na base fulani nilikuwa napenda. Sasa na mimi nikajua Mokoro sasa amekuja, tulikuwa tunalalanga tu hapo hivyo Motindua hapo, akakuja akaacha details. Sasa unajua uzuri ya sisi hatukuwa tuna nini, tunasemana. Wewe hata ukikuja sasa juu unajua hata mimi madhangu atakuwa mbali aje. Ndajua ndamjua. Je, atakuja tu kama ameweka tumkono nyuma. Namuoneanga, niko namuonea 18, alafu unajua hapo hivyo hapo pale tulikuwa base, kulikuwa na sewage ya mafi ilikuwa inapitisha. Sasa nikimuonea huko jito bado nilikuwa na hiyo siku bado nilikuwa nakuja, nilikuwa na bangi nauza, niko na glue na niko na msi. Mi zote ni mimi niko, mimi zote niko na do, mi zote mimi ndo nashika. Nikamuonea huko ikabidi nikajienda nikaingia kwa hiyo sewage. Sasa anakuja anauliza, sasa unajua akikuja kuuliza ati kama umeona Sami huko, sasa siku anaitwa Sami, niko naitwa Samko. Sasa akikuja anaambiwa hakuna kijana kama huyo wapi hapa. Akakuja na bro yangu mkubwa, nikaona sasa bro yangu mkubwa ndio huyu sasa, ndio huyu ameanza kuletwa, nataka kuja tena kunishika. Ikabidi sasa tena hapo hivyo nibadilishe tena base. Katoka hapo hivyo nikaingia mlango kubwa. Sasa mlango kubwa unajua tena nako kulikuwa na drugs zingine zilikuwa tunaita ma D5. Tunakaa kama tu Pilton hivi. Uto ni tule tudawa twa kulevya tulikuwa tuna, yeah, I think kwa hiyo siku zilikuwa zinauzwa 10 bob pa socket. Jio kama hujazoea Kumeza hiyo, hata ukimeza moja ilikuwa inakuchukua, unaweza lala the whole day. Sasa unapata, unajua kama unakula hizo vitu, unaona unaenda tu unakula kwanza, ukichukua kwanza alafu umeze na maji moto, sasa ndio zinakushika zaidi. Sasa unaona hata hakuna kitu huwezi fanya. Alafu unajua sasa damu inachemuka. Hai, unaona hata mtu akipita hapo hivyo na kibeti unaweza ichukua juu unaona hata hakuna mtu anakuona, unaona ni kama uko peke yako. Hapo hivyo nikashikwa huko, nikapigwa. Nikapelekwa, kulikuwa na nilipelekwa ngo, nakumbuka nilipeleka ngo nini police station nyingine ilikuwa hapo hivyo Pangani. Kapelekwa nikakaa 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 nikakaa. Nikaona ni kama wakaona yenyewe huyu sasa je, hakuna hata ule hata mtu alikuwa anasema anakuja kuibia, hakuna mtu anakuja kusema sijui amefanywa nini. Sasa si unaona wali nini wakaniacha mimi nikakuja. Wakaniambia kijana, tafadhali wewe bado wewe ni kijana mdogo, tafadhali wachana na hizi vi. Nikamwambia tu unajua kama umeshika utasema tu umeachana nazo. Kushika hapo hivyo wakarudi wakaniachilia. Nikatoka, wakaniambia wewe rudi nyumbani. Mimi sikurudi home. Nilibenya tu nitoka hivi nilipiga U-turn tena. Wapi? Huko huko tu pale nilikuwa. Nikaona mother sasa naye anaita watu wakuja kunishika. Sasa najua na mimi nilikuwa rude. Ulikuwa ati kuja kuna ni kama unanishika kama niko na hiyo chupa niko nayo hapo hivyo ni wewe naekele ama nichukue hata mawe ni wewe ndo ndatoa ndakutoa mbio. Nikaona sasa hii maisha hapa hivi venye kuko hapa hivi mokoro ashaanza kuleta watu hapa hivi, nikabidi tena nikabidi nibadilishe tena huko mlango kubwa. Nikaona acha niende wapi, acha niruke sasa tao. Tuko tunakanga pale hivyo Jeevanjee. Hizo area. Sasa hapo hivyo ndio tulikuwa tunapata tunaomba pesa. Tukishaomba pesa juu ulikuwa unapata unaomba dosa ingine hata uko umeenda umeweka mafi kwa nini? Kwa kulikuwa na kakasuku. Sasa unapata umeenda umeweka mafi. Sasa si unajua kuna hao mademu wanapita hapo hivyo wanakaa ni kama hataki, wanakaa ni kama wanaongea ongea vibaya, unaweza hata mrima naye. Sasa unajua mtu akishaona kwanza, ukishamtolea hivi unamwambia nipatie ama ni
Nikupige na
sasa unajua sasa kitu ya kwanza tu utatoa doa haraka haraka. Sasa hakuna option nyingine utafanya, jini hiyo tu wewe leta ama nikupige nayo. Tulikuwa tu tuna nini, alafu unajua ulikuwa unaenda kuchukua zile tuseme tu zile zinakaa muharo sasa zile zinaweza tapakaa. Hizo ndio sasa ndio ulikuwa una
So you feel irritated ukienda kuzichukua.
Ai, mimi sasa hata sasa hakuna big deal ile tu tunasema ati ulikuwa una nini? Kila kitu uko haire haire, hakuna kitu ati unaona ati ni big deal huko. Ni vitu ushazoea, si ati ni kitu ati umeanza.
Hiyo mtu atakupea.
Na hiyo sasa utatupatia. Tukakaa hapo hivyo sasa ndio tukaona huko sasa unajua tulikuwa tunalala, tulikuwa tunaenda, unaona utu tu vitu tu kama tu M-Pesa tule tu shop. Unapata tulikuwa vijana, unapata tuko vijana karibu 15. Na sisi wote tunataka tutoshe the same same. Unaona sisi wote tunataka tutoshe kwako kako ka single na venye ni kadogo. Sasa inabidi kila mtu anajikunja. Kila nyinyi na hakuna ati kulala ati starehe. Wewe venye utalala hata kama utakuwa umejikunja hivyo hivyo ndo utajivumilia mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika tena ni kurudi base tena huko tena kuanza tu hizo magamu, hizo fegi, ngwai, kuvuta vuta tu. Lakini sasa unajua venye nilivuta hiyo nikaona hizi zingine hazileti nyingine, wacha mimi wacha nikomele wapi kwa gam jiko kwa glue. Mi hiyo ndio ilikuwa my favorite mbaya sana.
At what point ndio ulishika ukaenda kukaa for a long time kwa rehabilitation center?
Nilikuwa hiyo siku ni I think manywele hata ungesema ati ni mimi. Jini nilikuwa na madread zingine ukiangalia hivi zilikuwa ni chafu, hata pale nilipelekwa, hata mwenye alienda kunini mpaka watu hata wale vijana nilikuwa nimepelekwa huko, kila mtu alikuwa anataka kunikaribia. Tunapata bado chawa ziko kwa kichwa juu huko tena kuoga, unajua ingali bado ilikuwa shida kuoga, hata upate kwa street ni mtu ati anashaa. Inakuwa ni juu unapata huku mpaka umesha turn. Umeturn black. Zile hata ukifanya fanya hivi yenyewe unaona ni uchafu inatoka. Tena machawa huko. Sasa hiyo siku nikaona Ndio niende huko rehab, niliona nganye nimesumbua tu mokoro sana. Nikasema tu akakuja ji kulikuwa na, I think kulikuwa na watu wa undugu. Undugu hata ndo walifanyanga nikanini juu walikuwa wanakujanga huko kwa street, wanasema wanataka vijana wadogo wapeleke mashule hivi. Sasa mimi nikaona yenyewe tu nimesumbua mokoro ya kutosha. Hata hiyo siku hata tu pale nilikuwa nimenini, nilikaa tu hivi nikapiga tu hata madhangu yenyewe alikuwa tu analia tu kila saa yenyewe kwa wote mimi ndio nimesumbua, hata brother mkubwa kwa amesumbua venye nimesumbua. Yeah, alikuja akaanza kulia yenyewe, nikaona yenyewe mama yenyewe pale nimefika yenyewe pale, acha tu niamue. Nikaamua tu. Hata hiyo siku akinipeleka huko rehab, nilienda nikakaa hivi ji bado unapata tu bado tu gate tu nikaa hii. Unapata tena imefunguliwa, vijana wanacheza huku. Kwa hiyo miezi 3 kuna siku nilienda nikatoroka, karudi tena Tao. Tao bado unajua kuenda bado nilipata na wale tu mabeste, kuna wale mabeste tu wangu wale tulikuwa nao tena tu huko huko tu. Kana akaniuliza, na wewe si ulisema umebadilika, umeenda tena kunini kuriabu, umeenda kuachana na hizi vitu. Kaambia hapana, hii kitu yenyewe kuacha ni ngumu na ni tamu kwanza. On Saturday tulishika vijana karibu 15 hiyo siku kwa kila kona, hata wengine hata tuko tunawajua. Sasa unajua sisi wote tukawekwa wapi? Tukapelekwa huko Kabete huko approved. Approved sasa ni kukaa tu na kufanyishwa makazi kazi na kusoma tena tena, ukabidi lazima urudi tena kusoma huko ndani. The more tunaenda saa zile tunaenda break, unajua bado kuna manini, kuna hao watu wanakuangalia. Siku ya kwanza tu unaenda tu kisororo, unaangalia tu njia gani ndio unaweza pitia. Njia alafu unajua ni area kubwa. Alafu unajua kuna kama msitu, ni kimsitu. Alafu unajua usiku watu wakilala ulikuwa unasikia ni kama wanyama, kuna hizo ni kama mafisi zina nini, zinaguruma. Sasa siku moja sasa unajua ule mjamaa wa kufunga ni kama alisahau kukanyera kifuli. Hiyo tu ilikuwa around saa 3 ya usiku. Alafu unajua sasa hiyo watu wamefungiwa, hakuna mtu, hakuna movement. Sasa ni ule movement moja tu ni moja tu ule alikuwa kwa gate. Nikaona sasa mimi hata sitapitie kwa hiyo gate. Baada alafu pale bado barabara iko, si ati ni karibu. Barabara iko mbali before ufikie kwa lami. Nikafanikiwa sasa kufika kwa road. Kufika kwa road kulikuwa, I think kulikuwa na matatu ilikuwa inapita. Nakumbuka ilinifikisha mpaka town hapo hivyo nini. Japo Ambassador unajua movement ya watu bado ilikuwa ndio watu wako wengi, hata before ukose hapo hivyo au ma street boy nilikuwa ni ngumu. Venye tulikuwa tunaomba nakumbuka kuna mzee mmoja hapo hivyo alikujanga. Hata ameniache vijana. Na nyinyi mbona mnapenda hii maisha ya kukaa hivi? Nikamwelezea venye kuko. Alikuwa Good Samaritan. Alinishika akanipeleka mpaka home. Akaambia wewe kama kuna kitu huyu kijana anataka, uniambie. Ikabidi sasa nikasema tu acha basi nirudishwe. Nikaenda nikaamua tu acha tu niende huko nimalize nisome.
Okay, venye ulirudi shule bado ulikuwa unatumia drugs?
Nilikuwa natumia drugs. Ji hata unakuwa unapata nikitoka shule kuna pale hizo nyumba zetu zilikuwa za matope hizo wakati. Nimekuja na gulu yangu nimeificha hapo kwa ni place kama hii, lakini nimeisunda pale hapo, nimewekelea juu ya mabati. Sasa unajua wakati nao nikitoka shule, kitu ya kwanza ile nilikuwa naangalia, nilikuwa naangalia pale kama ile mali yangu niliacha hapo kama hii iko. Sasa unapata mahali unajua kwa hapo hivyo, sasa kwa hapo hivyo nje. Sasa lazima utake kutupanisha madhe rada ndio atoke hapo hivyo ndio uweze kumanage kuchukua hiyo glue. Jioni natumia jini nilikuwa naitikisha nimeiweka pale iko safe, alafu najua ukiacha kama imefunguka ilikuwa inakuja inakauka. Sasa ilikuwa inabidi unakuja unaifunika, unaiweka, unakaka kwa pepa, unaisunda hapo hivyo juu. Sasa
Time unasoma na unatumia drugs. So after that maisha iliendeleaje?
after that maisha
Ulimanage kumaliza like kama kucomplete studies zako?
kusema niseme tu venye nilifika class 8 hapo nayo ndio masomo yangu ilikatizia.
So at what point ni yenye uliweza kuacha kabisa drugs?
Kuna mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Benson. Juu anaona ni kama sasa usha reform zile mambo ya drugs nini nini.
After hapo hivyo sasa ndio walinitoa hapo hivyo kwetu nikapelekwa Dagoretti kwa center nyingine ilikuwa inaitwa Emmanuel's I Africa. Sasa hii ninaweza kuambia nimekaa karibu over 10 years kama sijatumia mihadarati. Najua kuna mabeste wangu hata wanakulanga tu mogoka bangi. Sasa unashindwa hata kuna mengine unapata kuna vijana wadogo hapo hivyo wanakaa ni kama watakuambia kitu, lakini mimi tunawaangalia tunaona ambia tu hizi vitu ume nini, mimi nilipitia mbele yako.
Like advice kwa vijana on drugs.
Mimi naweza advise mavijana hivi, drugs yenyewe sio kitu poa juu yenyewe kwa zile vitu mimi nimepitia mimi personally, zimenipitisha pale pabaya sana. Na ningewaambia hizo drugs yenyewe watu wanatumia tumie kwa nini, kwa mpango. Na unapata kuna wale unapata unatumia tu, unajua kuna ule anatumia tu kwa sababu rafiki yake anatumia, kuna ule anatumia kwa sababu best yake anatumia, sijui kuna ule anatumia ati kwa sababu ya ordinary. Hata huko mtaa kwetu naona kuna vijana wanatumia yenyewe na ni mayang sana. Mimi ningeweza tu kuambia tu wenyewe drugs si kitu poa. Na niko na watoto watatu saa hii wenye wananiona hivi, lakini najua kwa saa hii, lakini kwa saa hii yenyewe maisha ni hard. Ukiangalia generation kwa saa hii maisha ni ngumu. Tunaomba hata pale popote mtu hata anaweza kuwa na job pale popote pale iko, kama kuna vacancy tuko hapa hivi na tuko ready tu kufanya hiyo nini kazi, ndio tuweze kuimudu familia zetu huko nje. Kwa namba ya simu yangu ni 07 90 686 417. Mtu yoyote ako na job opportunity, mi niko ready kuwork.
That was our story today. Kindly subscribe, share, and hit the notification bell so that every time we post a new video, you'll get to be notified. I was your host, Virginia Wambui. See you in the next episode.